Umemtaja Nelson Okwa, nimeona pia umemweka naye, taarifa zake zikoje?
Nadhani kuna vitu vidogo vidogo kwa mujibu wa ripoti za Nigeria, kuna vitu vidogo tu vya kwenda kumalizia kwa mchezaji huyu, lakini Nelson Okwa ni mchezaji ambaye kweli Simba wamemfuata, wamezungumza naye na yupo kwenye kama sio pia niseme mambo ya mwisho kumalizana naye, basi rada pia nao zilimnasa Nelson Okwa, quality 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 midfielder, mchezaji mzuri sana ambaye anacheza katika sehemu ya kiungo. Utajiuliza Simba ni falsafa yao, yani ile lunyasi ni falsafa yao kwamba ni watu ambao wanapenda kucheza soka la kuvutia, kandanda safi, lakini siku zote Simba wamekuwa wakimiliki midfield, huwa wanaimarisha sana katika sehemu ile. Unaona kama wakimpata Nelson, kama unavyomwona Chama ni mchezaji ambaye huwa anafanya vitu viweze kulainika, lakini anachomzidi Chama, Nelson ana spidi, ana kasi sana afu ana nguvu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kitu kikubwa sana, na akacheza kwa muda sasa Rivers United, lakini pia na ile kwa quality ya leadership ni na nahodha huyu, kwa hiyo inakuongezea vitu vingi. Wanakuambia ukipata opportunity ya kumsajili nahodha usiichezee. Kama kweli unamwona ana uwezo alafu ni nahodha, basi inabidi umsajili. Na Simba nadhani wanataka kuweza kuexplore hili jambo la kwenda kumsajili Nelson Okwa.
Yeah, Bobos, watu wanauliza kuhusiana na issue ya Bobos, na miongoni mwa watu wanauliza zaidi ni mashabiki wa klabu ya Simba. Taarifa zake?
Ripoti za Bobos kwa kweli ni ngumu sana. Mmiliki wa Vipers ni kama ameweka ngumu. Huyo alitaka kuweka ngumu kwa Manzoki na Bobos, lakini kwa Bobos ugumu unakuja wapi? Ugumu unakuja kutokana na ofa ambayo pia ameipata huko Ubelgiji na Scotland. Kuna nchi hizo timu mbili kutoka Ubelgiji na Scotland nazo pia zimeweka madau makubwa. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta mkanganyiko. Vipers wanafikiri wataacha ofa hizo wakamruhusu aende Simba. Kumbuka ana mkataba, si mchezaji ambaye amemaliza mkataba. Kumpata mchezaji ambaye amemaliza mkataba imekuwa ndo madili mengi hapa Tanzania, lakini Bobos ana mkataba. Kwa hiyo kwa Bobos sioni ikihappen hiyo dili kwenda Simba.
Sawa, kuna mashine inaitwa Hervé Ngomo. Hervé Ngomo unaye ni miongoni mwa watu ambao pia umetumwagia upupu.
Yeah. Mafaili yangu nilivyopitia na ripoti zinasema alikuwa ni chaguo la viongozi wa Simba Hervé Ngomo kabla mwalimu Zoran hajafika. Zoran alipofika amesema namtaka Mohamed Ouattara. Kwa hiyo ameshatolewa katika orodha ile ya mabeki ambayo anaweza kujiunga.
Kwa hiyo hatuwezi kumuona tena.
Tutamwona kwenye TV lakini sio Tanzania.
Yeah, watu wengi wanatamani sana kusikia ishu ya Luis Miquissone akitajwa, watu wengi wanamsubiria. Upupu wako tunautamani sana kuhusiana na Luis Miquissone, na miongoni mwa watu pia wameripoti, nimeona welcome, umeandika welcome Tanzania.
Yeah, ile ilikuwa ni TBT, ilikuwa ni Throwback Thursday.